Ndani ya mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro tuko makabila matatu. Kwa hiyo niombe tu serikali wanapoenda kuzungumzia masuala kwamba tunawahamisha jamii ya wananchi wa Tanzania waishio ndani ya mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro, basi itaje makabila zote, isiwe inataja kabila moja. Kwa hiyo sisi Watatoga hatujawahi kutajwa sehemu yoyote. Kwa hiyo tunaomba na sisi tutambuliwe kwamba ni sehemu waliokubali maelekezo ya serikali kama jamii ya Kitatoga tunaipokea na tutaenda kwa amani, na tunaomba tujengewe haki, na tumeona kwamba haki tumeshapewa, maana kuna ambao tayari wameshaenda kwa hiari.
Mimi kama kiongozi wa jamii ninaendelea kuwashawishi na ninawaambia watu wangu, jamani, tutoke kwenye janga hili, tuendelee, tuanze maisha mapya ili tufanane na Watanzania wenzetu. Tusiwe watu wa hali ya chini kila siku. Tuendeni tuanze maisha yetu mapya. Kwanza mama yetu Samia Suluhu ninamshukuru sana kwa sababu katupatia fursa hii. Pia ni neema ya Mungu ya kumshukuru Mungu sana. Pia namshukuru mama yetu Samia kwa sababu ametukumbuka. Ninamwambia asante na pia salamu zetu mpelekeni.
Hii zoezi ya serikali sio kwamba nalazimisha, mimi nakubali kwa roho yangu mzuri. Na familia yangu wote wameshamwambia kwamba utahama kwenda sehemu ambayo serikali anapanga.
Tumekubali, naishukuru serikali na inayoongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan kwa kukubali kuweza kutupeleka eneo la Handeni, kijiji cha Msomera. Na mimi nimeshafika kule, tukaona ni eneo zuri, maji yamechimbwa, chakula kitatoka, na ni eneo ambalo tumeambiwa kwamba tutapewa hati. Basi nilipofika huku, kwa kweli sikuwa na shida tena ya kuweza kutangaza hata kwa watu. Hata sasa hivi naendelea tu kuambia watu jiandikisheni, kwa sababu ni eneo zuri. Basi namshukuru Mungu kwamba hatimaye imefika siku ya leo na tumeamua kubomoa. Nilikuwa safarini Dar es Salaam nilipopigiwa simu na viongozi wa mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro kwamba wanatakiwa kuja kuanza zoezi. Hakika nimelala siku moja tu Dar es Salaam, nikageuza nikaja hapa. Kwa hiyo nimekubali kwa hiari yangu mwenyewe.